Ayuha nnas ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na aman kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika hutuba yetu ya leo tutakumbushana miongoni mwa fadhila za kuisoma Qur'ani tukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Huraira qala sallallahu alayhi wasallam, wamajtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa haffatuhum al-malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yani katika misikiti, yatluna kitab Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanafundishana baina yao, isipokuwa Allah watu hao huwapa utulivu. Wahafatuhumul malaika, na huzungukwa na malaika, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huwapa rehma na huwataja kwa wakazi waliokuwa juu, wakazi waliokuwa mbele yake. Watukufu wa Islam, ndugu zangu katika iman, miongoni mwa fadhila kubwa Waislam kukutana katika nyumba za Allah kusoma Al-Qur'an, kusomeshana Qur'an, kusomeshana tafsir, kuhifadhi Qur'an, ndani yake kuna faida na fadhila kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwa wale ambao wenye kutenga muda kwa ajili ya kuhifadhi Qur'an. Mtume alayhi salatu wasallam anasema, yuqalu li sahibi al-Qur'an, patasemwa siku ya kiyama, aambiwa yule aliyehifadhi Qur'an, iqra wartaq warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda akhiril aya. Ataambiwa yule ambaye amehifadhi al-Qur'an aisome vizuri kama alivyokuwa akiisoma vizuri duniani, aisome na apande daraja. Hakika nafasi yake peponi ni ile aya yake ya mwisho atakayoisoma katika hifdhi. Yule ambaye amehifadhi juzuu amma ataambiwa asome, na kila atakaposoma aya moja atakuwa anapandishwa daraja, kila anapoendelea anapandishwa daraja. Neema iliyoje kwa yule ambaye amehifadhi juzuu amma, amehifadhi juzuu tabaraka, amehifadhi juzuu qad sami'a, amehifadhi juzuu 3, amehifadhi juzuu 5, amehifadhi juzuu 10, amekamilisha Qur'ani nzima juzuu 30. Atakuwa katika daraja gani fil janna? Bila shaka atakuwa katika firdausil a'la, daraja ya juu kabisa katika pepo. Ndugu wanafunzi, walimu, tushirikiane katika hizi fadhila. Ni wajibu juu yetu kuhifadhi maneno ya Allah, kuhifadhi Al-Qur'an, ili Allah subhana akatuweke katika manzila ya juu fil janna. Vile vile katika faida ya kusoma Qur'an, wale ambao wanaisoma Qur'an na wanafanyia kazi yaliyokuja katika Qur'an, basi Allah subhana atawapa zawadi wazazi wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika Sunan Abi Daud, man qaraa al-Qur'an wa amila bima fihi albasa Allahu walidahu tajan yawm al-qiyama dawuhu ahsan min dawi shams fi buyuti dunya fama dhannukum billadhi amila bihadha. Mtume alayhi salatu wassalam anasema mwenye kuisoma Qur'an na akaifanyia kazi, albasa Allahu walidahu tajan yawm alqiyama, Allah subhana atawavisha wazazi wake wawili taji siku ya kiyama. Dhauhu, mwanga wa hilo taji, ahsan min dhawi shamsi fi buyuti dunya, ni mwanga mzuri zaidi kuliko mwanga wa jua katika majumba ya huku duniani. Fama dhannukum billadhi amila bihadha. Mtume alayhi salatu wassalam anauliza, ipi dhana yenu kwa yule ambaye yeye mwenyewe ndiyo ameisoma Qur'an na yeye mwenyewe ndiyo ameifanyia kazi? Bila shaka wewe muhusika mwenyewe utapata malipo yaliyokuwa makubwa zaidi. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa sallim ala abdihi Wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu zangu katika iman, katika hutuba yetu ya pili tutamwombea dua mzee wetu swali katika sehemu ya jua kali, na wakati mwingine inanyesha mvua. Kulikuwa kuna mazito tunapitia katika kutekeleza hii ibada ya swala. Kwa rehma za Allah na fadhila zake amemleta kwetu, si kwa ujanja wetu, ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh wetu Sheikh Said Al-Khabasi, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi. Yale aliyotutendea ALGEBRA, tulikuwa tuna ndoto muda mrefu ya kutamani tuwe na sehemu nzuri ya kutekeleza ibada ya swala tano, vile vile ibada ya swalatul Jumaa, vile vile sehemu kwa ajili ya kuhifadhi watoto wetu Qur'an. Alhamdulillah, Allah subhana ameitikia kilio chetu, tumepata sehemu nzuri ya kumwabudu Allah na ya kusoma Al-Qur'an. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tumshukuru mzee wetu Allah subhana na kumwombea dua, maana hatuna sisi malipo ya kumlipa isipokuwa kumwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na rahma zake, mzee wetu Allah subhanahu wa ta'ala ampe kila la kheri katika hii dunia na akhira. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mzee wetu na wale wasaidizi wake, Allah subhanahu wa ta'ala awape afya njema. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakinge mzee wetu na wasaidizi wake na fitan, awakinge na mabalaa, awakinge na mitihani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalinde na awabariki katika maisha yao, awabariki katika riziki zao, awabariki katika familia zao, awabariki katika dunia na akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallim ala abdihi wa rasulih nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqimis salah.